Kuanzia uhuru, Mufindi ilikuwa inaahidiwa sana kuhusu barabara. Kila uongozi ulipokuja ulikuwa unaahidi, kila ilani ilikuwa inaandikwa, lakini haikuwezekana. Mwanamama mmoja alipoingia madarakani akasema leteni mafaili. Bajeti yake ya kwanza kabisa tumeidhinishiwa na kuingiziwa kwenye bajeti kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami barabara ya Mafinga ya Mgololo na Nyororo Mtwango. Sasa hivi kweli mimi ningeweza kupita hapa pasipo kuja kusema neno hapa? Watu wa Mufindi wanapongeza sana, wanasema mfupa uliowashinda wengi mama ameanza kuutafuna. La pili, kwa nini pia nimeshiriki kwa mara ya kwanza, na hili ni kuombe mgeni rasmi ambaye bahati nzuri sekta yako maji. Ukizungumza maji unagusa kina mama. Kule Mufindi Kusini kwa mara ya kwanza katika historia mmetuletea miradi karibu kila kona. Siwezi kwanza kutaja mmoja mmoja hapa. Mradi wa Imai mlituingizia mwaka jana kwenye bajeti. Sasa hivi mradi wa vijiji 8 Mbalamaziwa mmetuingizia kwenye bajeti. Kuna mradi wa Igowole ambao unakwenda mpaka Mninga kwenye bajeti humo. Kwenye mradi kule chini upande wa Mgololo unakwenda mpaka Ibete, maji yataanza kutengenezwa. Acha mtu wangu, bado kama kata mbili tu. Hivi mama huyu astahili pongezi? Haya mambo hayakuwezekana. Na mgeni rasmi, uchaguzi uliopita CCM nafasi ya urais ilipata asilimia 96. Mufindi Kusini mbunge akapata 97.3. Ninakuhakikishia uchaguzi ujao kwa haya yanayoendelea kule, nafikiri hatuna uchaguzi kabisa. Ni unachukua unaweka